Kama ambavyo mnafahamu kwamba tuna uhusiano wa muda mrefu takriban miaka 100 na nchi ya Uingereza, na hata baada ya uhuru tumekuwa na uhusiano mzuri sana na nchi ya Uingereza. Kwa leo hii amekuja kunitembelea hapa balozi wa Uingereza Madam Sarah Cook, na tumezungumza mambo mengi, lakini lengo lake hasa kuja ilikuwa ni kuja kunipongeza baada ya kuteuliwa kwa waziri wa viwanda na biashara. Wao kama nchi ya Uingereza wana wafanyabiashara wengi wamewekeza mitaji yao hapa nchini, wanaajiri wa Tanzania takriban 30,000. Kwa hiyo amekuja, tumezungumzia maeneo fulani fulani ya biashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wao wanaendeleza mitaji yao hapa nchini, na vile vile wanakuja wawekezaji wapya kutoka Uingereza. Na tumekubaliana kimsingi kwamba ile blueprint ambayo tumeandaa serikali, ambayo sasa hivi tunaikamilisha kwa kuiandalia mpango kazi, ni muhimu sana tuanze kuitekeleza mwaka ujao wa fedha, na serikali iko tayari kwa sababu hiyo document ni document ya serikali, sio document ya watu wa nje. Kwa hiyo eneo lingine ambalo tumekubaliana ni kwamba serikali ya Uingereza itaendelea kusaidia kwenye maeneo ya huduma za jamii kama elimu, afya, maji, lakini vile vile kwa sisi tulio kwenye viwanda na biashara, kwa sababu tunategemea skills kutoka kwenye elimu. Tumezungumzia umuhimu waendelee kuzungumza na Wizara ya Elimu ili waendelee kusaidia upande wa elimu ya ufundi, ili tuhakikishe kwamba tuna watu ambao watakuja kuajiriwa kwenye viwanda ambao tayari wana skills kutoka shuleni.